Wa karani wa bunge Justin Bundi hii leo alitoa tangazo la wabunge kufungasha virago vyao, kwani katika muda wa saa kadhaa muda wao wa kuweza kuhudumu kama wabunge utakuwa umetimia. Mwanahabari wetu Isabella Kituri ametuandalia taarifa kuhusu kumbukumbu za bunge tangu wabunge hao walipoingia uongozini mwaka 2007, ambapo uchaguzi ulikumbwa na ghasia za kisiasa na migawanyiko bungeni kujitokeza kufuatia kura ya urais, kesi za ICC na sakata ufisadi na shinikizo la wao kulipa ushuru, miongoni mwa mambo mengine mengi yaliyojiri kwenye bunge la kumi.
Kutokana na mabadiliko katika katiba, sehemu ya 59 ya katiba inatoa mwelekeo kwamba itimiapo miaka 5 kuanzia tarehe bunge lilipofunguliwa lifungwe rasmi, na watakapoamka kesho wabunge hawa 210 watakuwa na jina jipya, aliyekuwa mbunge wa. Bunge la kumi litakumbukwa hasa kwa uchaguzi uliokumbwa na ghasia za kisiasa,
We do have a deal.
vikao vya upatanishi baina ya wagombea wa urais Raila Odinga na Rais Mwai Kibaki, mizozo ya kiongozi wa shughuli za bunge kwa wao kugawanyika waliomuunga Kibaki na wale Odinga.
With much regret and much reluctance, I rule that the Speaker of the
Tutakumbuka pia Spika Kenneth Marende ambaye kwa hekima kuu aliratibu hisia za misimamo mikali
Nitakuwa mwaminifu kwa Rais Amolo Raila Odinga.
Doesn't seem to be working.
na hatimaye wabunge kufanya kazi kwa umoja. Ila tu heri hiyo haikudumu pale mahakama ya kimataifa ICC ilipotishia kuchukua hatua shukiwa ghasia za kisiasa, kesi iliyosababisha wabunge kuhama vyama waliomchaguliwa hasa ODM baada ya William Ruto kufutwa kazi na kuingia UDM kabla ya kuunda URP, likawa bunge la viongozi wa mgawanyiko kisiasa. Bila shaka kuna wabunge ambao watakumbukwa mno, hasa wale waliodhaniwa kuwachimbia wenzao kaburi huku wakiokoa taifa kutoka kwa kitanzi cha ufisadi, kesi ya mauzo ya Grand Regency.
The minister has his 10 fingerprints on corruption all over the country. Ho, IPO, ho, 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 no.
Hatutawasahau kwa semi zao, hasa tulipowashinikiza kulipa ushuru
If a member wants any money deducted from his salary, if he's feeling sufficiently philanthropic, if he's feeling sufficiently charitable, and he wants to contribute to Kenyans, he is at liberty to do so, and we will comply with his request.
na hata kujaribu kwa awamu mbili kujiongezea marupurupu ya kuondoka bungeni na hata kutaka mazishi ya kitaifa. Angalau waliweza kupitisha katiba mpya, kutekeleza sheria za kuimarisha idara ya mahakama, polisi, tume ya uchaguzi na taasisi nyinginezo za kitaifa. Japo hawakupitisha mswada kushinikiza thuluthi mbili ya wanawake katika nyadhifa za uongozi. Ilikuwa bunge lililokuwa na wanawake wengi zaidi, yani 22 katika historia. Tutakapoanza muhula mwingine wa bunge litakuwa tofauti na maseneta, wawakilishi wanawake na mashinani magavana. Taswira itakayoanzishwa mkondo mpya wa utawala nchini baada ya Machi tarehe 4. Isabella Kituri, KTN Leo.